Hospitali ya wilaya Chato inakabiliwa na ukosefu wa mashine ya X-ray na kusababisha wagonjwa wanaohitaji huduma hiyo kukosa na kutumia umbali mrefu kufuata huduma hiyo nje ya wilaya hiyo ya Geita na wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera. Hospitali hiyo inaendelea kutafutia ufumbuzi wa mashine hiyo ili kuwarahisishia wagonjwa kutotumia umbali mrefu kufuata huduma hiyo, ambapo kwa siku moja wanapokea wagonjwa zaidi ya 20 wanaohitaji huduma hiyo. Nazareth Ndekia ana taarifa kamili.
Mamlaka ya bandari nchini imetembelea hospitali ya wilaya ya Chato mkoani Geita na kutoa msaada wa mashuka 300 ambapo hospitali hiyo ilikuwa inakabiliwa na uhaba wa mashuka.
Niseme tu kwa niaba ya uongozi wa mamlaka ya bandari nchini, bodi ya wakurugenzi na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari nchini, tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa msaada. Tunaelewa kazi yetu kubwa ni kupokea mizigo na kusafirisha mizigo. Katika kufanya hivyo tunapata faida. Sasa faida ile tusingependa ibakie Dar es Salaam. Tumeona tuiextend ili iweze kufika huko kwa ajili ya kuhudumia wananchi.
Mkuu wa wilaya ya Chato Shaban Taraba akashukuru kwa msaada huo. Naye kaimu mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Aristidius Kweyamba akazungumzia changamoto wanazokabiliana nazo katika hospitali hiyo.
Pamoja na hali tuliyofikia sasa kwamba angalau usafi tulikuwa tunajitahidi zikiwepo shuka chini ya nusu 240 katika 700 kwa usafi kalikuwa hapo, kwa sababu maji tunayo, mashine ya kufulia tunayo, lakini sababu ya upungufu kubadilisha ilikuwa inaleta tabu. Kwa hiyo sasa hivi sisi wasimamizi na wahimizaji wa ubora wa huduma tutahakikisha tunatoa shukurani zetu kwenu kwa vitendo.
Sasa hivi tuna tatizo la mashine ya X-ray ina karibu zaidi ya mwaka mzima imeharibika. Kwa hiyo wananchi wa Chato wanapata shida kupata huduma ya X-ray mpaka waende Geita au Biharamulo kuweza kupata hiyo huduma kila anapokuwa mgonjwa anahitaji hiyo huduma. Kwa siku unaweza kupata wagonjwa kati ya 20 hadi 30 ambao wanataka huduma ya X-ray.
Na hapa kaimu mganga wa wilaya hiyo Abdon Gregory anaelezea juhudi za utatuzi wa mashine hiyo ya X-ray.
Tumekuwa na changamoto ya X-ray ambayo imekuwa ikipata hitilafu za hapa na pale, na yenyewe tumekuwa tukipambana nayo kwa kuwasiliana na mafundi na kuwasiliana na wizara ili kuweza kupata mbadala wa X-ray nyingine ambayo wizara imetuahidi, na kwa kushirikiana na uongozi wa wilaya inafanyiwa kazi ili kuhakikisha kwamba wagonjwa wanaopaswa kufanyiwa vipimo vya X-ray wanahudumiwa. Na kwa kipindi ambacho tunakuwa tuna imeharibika, tunalazimika kutoa rufaa kwa wagonjwa kuwapeleka Geita. Mfano, wanaopata ajali, wenye matatizo yanayohitaji vipimo kama hivyo, tunalazimika kuwasafisha kuwapeleka Geita.
Nazareth Ndekia, TBC, Chato, Geita.